Amegagamaa hivi kama vile mtu katoka kwenye friji. Sasa ile mizimu ilikuwa imeingilia kati, kwa hiyo wakaanza kumpiga maji, si mawe, si mamchanga yale manini. Baadaye sana akaja akavuta nini, pumzi. Yaani ule ni muujiza, sio kitu cha kujadili kama ni mkono wa mtu hata siku moja. Yule ni Mungu peke yake. Sasa hapa tunasema yule bwana ni mtu wa kushukuriwa. Hapa kuna mambo mawili: yule aliyefanya juhudi za kwenda ambapo mtu mwingine hawezi kwenda. Wewe nao ukikamatwa na mizimu huko, alafu mbaya zaidi hana maombi, sio mlokole. Bora hata kama angekuwa mlokole, nasema kwa sababu ana Mungu hawezi kukamata. Sasa naye hana Mungu vile tulivyo sisi. Jamani, sawa sawa. Kwa hiyo akawa amemleta. Sasa hapa tunasema Mungu ashukuriwe kwa hili alilolifanya. Jamani, sawa sawa. Lakini huyu aliyekwenda ashukuriwe, Gideon, si jina anaitwa ni Golden, ashukuriwe Golden. Asingekuwa Golden, yule mama alikuwa amefanya nini? Amefariki. Lakini tunapokuja sasa kwenye uhalisia kwamba sisi tunajua hata dakika 5 kama mtu uko kwenye maji biashara imebadilika. Hata dakika sasa ni saa nzima. Hapa ndipo tunasema jamani, Mungu wetu ashukuriwe. Lakini katika hapa tunaposema Mungu wetu ashukuriwe, ni neno unalolitoa kwa simulizi, halikutendi jambo, ndio linakaa neno ashukuriwe. Kwa simulizi hii unasema ashukuriwe fulani, asingekuwa fulani jambo hili lisingekuwa hivi. Tofauti na neno shukrani, tofauti na neno shukuru. Nadhani umeshaelewa neno ashukuriwe. Jamani, sawa sawa. Lakini shukrani unaweza ukatoa maneno au ukaambatanisha na vitu katika kushukuru. Wana wa Israeli walipotoka safari ndefu wakafika baharini, wakavuka. Walipovuka baharini na wakaona kwa macho yao Mungu amewaua Wamisri kwa maji, wakasema tusiendelee na safari, tusiendelee na nini? Lazima tumshukuru Mungu. Sasa shukrani yao walifanya nini? Walimtungia Bwana kibao. Mungu wetu hataki mambo mengi. Wakamtungia nini? Kibao. Nadhani ukisoma Kutoka sura ya 14 ile yote kibao cha kumwimbia Bwana. Sasa ile Kutoka, japo hatuisomi Kutoka, hatuisomi kwa sababu ya time. Lakini nataka nikuonyeshe tu, nami nataka nihakiki Kutoka sura ya 14. Ni 14, 15? Ni 15 hii. Ndio walimwimbia Bwana. Kutoka Waisraeli wanavuka. Sura ya 14 wanavuka. Umeshanielewa eh? Kwa macho ya nyama wakaona wale wa Israeli, wa Misri wanaangamia kwa maji. Kiongozi wao akasema si vema tuendelee na safari. Baada ya kuona kwa macho yetu alichokifanya Mungu juu ya maadui zetu, hebu tumshukuru Mungu, tumpe shukrani. Wakatunga kibao kinachotoka sura yote nzima ya 15. Unaacha tu pale, nadhani ni sura nzima, lakini hasa kile kibao kinaishia mstari wa 21. Jamani, sawa sawa eh? Mstari wa ngapi? Wa 21. Na ukianza kwenda mstari wa 21, hapa kuna kichwa cha ujumbe kwa Kiingereza wanasema bitter water. Yale maji yalikuwa ni machungu. Maji machungu yaliwaangamiza wale watu wakafa kabisa. Sasa kile kibao ilikuwa ni zawadi kwa baba, ilikuwa ni kitu kwa baba yetu, wanampa zawadi. Aliposikiliza yale maudhui. Sasa neno maudhui sijajua Kiswahili kingine tunawekaje, Au maana ya ule wimbo, maudhui, zile point, hit point, zile maudhui, yale maneno yaliyokuwa yani lile neno lenyewe, hayo ndio maudhui. Yani tunaweza tukaimba nyimbo wote. Mimi kwa mfano tulitungaga nyimbo miaka 10 ya mavuno Tanzania kwa Yesu Tanzania, tukaimba mbele ya askofu mkuu. Ilikuwa sisi na umisheni kwaya Mkuyu, sawa sawa. Anayesikiliza mwenye maono, mwenye maono ni nani? Askofu mkuu Mtoka Mbali. Mlipomaliza kuimba Mtoka Mbali aliipa point au sifa au aliipa kwaya ya Swaswa kuwa ya kwanza. Kwa nini ilikuwa ya kwanza? Halafu tena nyinyi mlikuwa mko kwenye ugeni, uwanja wa ugeni, na mko kanisa la mtu. Sisi sifa yale maudhui yaliyo kwenye ule wimbo wa miaka 10 ya mavuno, twendeni, ule wimbo maudhui yake ukiyasikiliza, hata sisi sometimes huwa tunatoa machozi ukiwa umetulia kwa Bwana mpaka leo. Mashanielewa? Mpaka leo ule wimbo ukiwa uko rohoni na umetulia vizuri kwa Bwana na mkauimba katika hisia nzuri, hata leo tunatoaga machozi. Hakuvumilia askofu mkuu, akawapa pointi, mmefanya vizuri kati ya Dodoma nzima. Na ule wimbo naweza kusema ulihiti kwa nchi nzima, maana yule ndiye baba yetu askofu wa nchi nzima. Sawa sawa. Tukatoka pale tena tukaondoka tena siku zingine, mkaja tumealikwa askofu mgeni rasmi, askofu mkuu mgeni rasmi, askofu mkuu kwa askofu wa jimbo mkuu askofu, mkaimba ule wimbo ambao mnamtuma tena, si aende Sudani, aende wapi, aende wapi, aende wapi. Simeshanielewa ule wimbo. Hivi unaitwaje ule wimbo?
Hongera.
Eh? Kwa sauti kidogo.
Hongera.
Unaitwa Hongera, unaanza na Hongera.
Wa Yerusalemu. Hongera.
Nyinyi mliotunga, maana Peter alikuwa hayupo, nyinyi mnauhitaji ule wimbo. Eh? Tano, ule wimbo unaitwaje? Aya, hata wenyewe wanaoimba wimbo, mwana huyu tunamuomba Mungu, yule hongera, huyu kila mtu kivyake. Sawa sawa. Ule wimbo nao mimi mwenyewe nilipokuwa nasikiliza yale maudhui yake, nikawa namwangalia mgeni rasmi askofu mkuu vile anavyopokea. Wakati wenzenu wale wamefanya mazoezi karibu mwezi mzima, baba anakuja kwao. Leo nyinyi mmeimba mkachukua na kombe, akawapa 70,000. Tena kwa maneno anasema wale wameimba. Watu hawajui kitu kinachoitwa maudhui. Kwa hiyo maudhui ni ile, ni kama mahindi, yale mahindi ambayo hayajakobolewa, tunasema kiini cha mahindi. Yote ni mahindi, yaani yanaweza kuwa yapo, lakini mahindi mengine yalishaondolewa kiini, ila ni mahindi. Meshanielewa? Kwa hiyo tunaposema maudhui ni kiini cha ujumbe katika wimbo. Sasa Mungu aliposikiliza wimbo huu Musa aliyouimba, wameimba wakina mzee Asafu watu wa rohoni, wameimba wakina Daudi, wameimba wakina Selemani, wameimba nyimbo nyingi, lakini aliposikiliza wimbo huu hata leo ukisoma vizuri kama uko rohoni, yale maudhui yake, Mungu akasema wimbo huu umepasi katika nyimbo zote. Kwa nini Musa aliwaongoza Israeli wakaimba wimbo katika hisia ya ndani wakimshukuru Mungu, wakijaribu kuona alivyowatoa Misri, yote yale bahari inazama, wao wanapita, maji yamesimama. Hata ningelikuwa mimi mwalimu, ilitakuwa nitulie kwenye wimbo. Sawa sawa. Musa hana historia ya kutunga wimbo, lakini sijui aliongozwaje kutunga wimbo wa shukrani. Na Bwana aliposoma ule wimbo akaupitisha, utaimbwa kwenye karamu ya mwana kondoo, second coming of Lord Jesus Christ. Yaani Yesu anakuja mara ya pili, tutakapoonana naye tu pale pa. Si unaonaga rais anapokuja, kabla ya mambo yote, wimbo wa taifa, simameni, watu wanasimama, wanaofunga mikono, Mungu ibariki Afrika. Sasa sisi Yesu atakapowasili tu tutaimba wimbo. Anza mazoezi kama una uhakika wa kufika, lakini kama huna uhakika wachana na haya mazoezi. Jamani, amina. Kwa hiyo mara tu baada ya Yesu kufanyaje? Kuonana tu kwa mara ya kwanza, hajasalimia, hamjasalimiana, wimbo huu utaimbwa, wimbo ukapitishwa kuwa wimbo utakao imbwa kwenye karamu ya mwana kondoo mara baada ya kufika Yesu Kristo. Kwa nini? Maudhui yake wakati anamshukuru Mungu yalihiti moyo wa Mwenyezi Mungu. Viko viwango vya kuomba. Unapoomba sio unaomba tu, panga point, angalia unaongea na nani, panga point. Sio unaomba tu, Baba nashukuru. Hebu jaribu kuangalia unaongea na nani. Mchana leo kuna barua moja ilikuwa inaenda kwa mkuu mmoja, akaambia barua, hebu nitumie nithibitishe ulivyopanga maudhui kwa kiongozi wako barua hii. Yule bwana akaniletea na mimi, hebu isome hii barua, nataka nimtumie kiongozi fulani. Kwa hiyo nikaanza kuisoma, nikamwambia aliyekutuma uiandike kasemaje? Akasema iko vizuri. Nikamwambia hata mimi nimeisoma iko vizuri. Maudhui yale maneno. Umeshanielewa? Yale nini? Sio unajiandikia tu barua. Na hapa ndivyo tunavyofanya tunapoanza maombi. Angalia pointi unazozizungumza kwa Mwenyezi Mungu. Jamani, semeni amina. Sasa wimbo huu ni wimbo wa shukrani. Mwenzetu Musa na watu karibu 600,000 waliimba wimbo, hawakuacha, yani hawakuendelea na safari. Waliona kwanza tusimame tumwambie Bwana asante, tumpe zawadi ya shukrani ya wimbo. Maneno haya ukiyasoma ukiwa umetulia, yamemwinua Mungu kwa viwango vikubwa, na wimbo huu umeonyesha uwezo wa Mungu wa kumpigania mtu wake katika wakati shida, katika namna yoyote. Jamani, semeni amina. Kwa hiyo haya ni maneno yanayoandaa moyo wako uende ukaseme habari ya shukrani, shukuriwa. Lakini pia tukaangalia sasa maneno ya shukrani kwa wale wa jana, tukasoma Kumbukumbu 8:40 kushukuru, Kumbukumbu 8:10 kushukuru na Kumbukumbu 28:47. Sasa naomba tuendelee, mmoja anifungulie Nyakati wa Kwanza, twende kwa haraka kidogo, sura ya 16.